Ya ligi Hashim Salum, wote kwa pamoja wakiwa ni Mgaza Kenduli.
Alei Ali,
Mechi sasa ni Zulfa Shamata Omar na ya Polisi
vijana wa timu ya Polisi tayari wamesha Mohamed Ali pamoja na Suleiman Ali.
ZFA wilaya mjini.
Maombolezo ya mzee Jumane ambaye
Na kwa taarifa ni kwamba maziko yatafanyika kesho saa 4. Kwa hiyo tunaomba
zinakwenda kutimua vumbi hapa, ambaye tutakao pamoja kwa dakika hizi 45. Mimi ni Ahmed Mohamed, wewe salia hapo hapo kwenda kuziangalia dakika hizi kwa utulivu kabisa. Mchezo kati ya timu ya Polisi Zanzibar na timu ya Taifa ya Jang'ombe Ukombozi wa Ng'ambo. Mzia kwa utaalam kweli kweli, kule Mijagu ndio kwa cross ndani kule, nashindwa kuzuia mpira. Baraka Richard Nyondo. Juma Lau yuko na mpira ule pale, kumramisha Mtunyasi Richard ametendewa makosa na tafsiri maamuzi imekuwa ni nyepesi kweli kweli. Ya uta watu watatu tayari umeshapangwa, mpira wa adhabu kupigwa pia. Ishala Nyakamlinda mlango saka makomo pesi kweli kweli, chakula hichi kumbukumbu miongoni mwa wachezaji ambao wamezichezea timu mbili hasimu katika mitaa ya Jang'ombe, kati ya timu ya Taifa Jang'ombe na Jang'ombe Boys, Juma Lao pamoja na Firdaus, lakini na tio ndani kule na unyaka mlinda mlango kule pale Ishala Juma Yobo mwisho mpira kwenye njia ile pale Richard yeye ambaye ipo katikati anamwaga marashi kweli kweli. Haya, nafasi nzuri hapa, napiga mpira ile, nini bwana, Pogo free Ali Suleiman amejaribu kumpiga mtu chenga ile, toka mpira nje,
mabadiliko, anakwenda nje Ishara Juma.
anatoka Ishala Juma ezo ndani kule, kongwa kichwa, amepigiwa mpira ule pale na Firdaus, mpira umefika, ametoa pasi Richard, lakini Rafael Chanza amekwenda kutibua mpango ule pale na kwenda kupiga karara la maana kweli kweli, yuko pale. Kukumbushe pia Pogo Free mauzo mpira huu Hassan Temajaro ndani kule, matokeo mlinda mlango amepangua mpira ule pale kwa Suleiman. Suleiman jaribu kuchikunjua, lakini mpira ule pale umekatika na Ali, mchezaji wa zamani wa timu ya Polisi Tanzania, ametoa cross ndani kule kwa Juma Lao, bado Hassan amempindua mtu Juma Lao, Kitule huyu anajaribu kupiga mpira ule pale kwenda kwenye mikono ya mlinda mlango, ameuzuia, napiga pembeni kule kwa Suleiman, amempunguza mtu Suleiman, toka mpira nje. Ali pembeni, pasi nzuri kabisa Hassan Godfrey huyu, kona, gongo kichwa na mabasi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza
Mchezo kati ya Taifa Jang'ombe, kukumbusha kwamba mchezo huu wa leo mgeni rasmi ni
kumalizika kwa mchezo huu, tunakwenda kuziangalia hadi sasa hivi mambo ni bila bila. Bibi Ahmed Mohamed ambaye tumeanza kuwa pamoja na tuendelee kuwa pamoja kwa dakika hizi ambazo zimesalia. Rafael Charles.
na Polisi, ikiwa bado hakuna ambaye ameona lango la mwenzake na Kumkumbusha mgeni rasmi katika mchezo wa leo ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi Eugene Emmanuel Marandu,
Haya, mpira upo kwa Haidari sasa. Tuendane kule. Napiga mpira, toka mpira nje juu. Arudisha mpira nyuma kwa mlinda mlango na Anwar. Machapo mpira ule pale mzuri kabisa. Jaribu kujikunjua. Haya, nafasi nzuri Masud. Nakuja kukatana, ametoa mpira nje. Haya, mpira pembeni pale kwa Paul Godfrey. Hassan amefungua. Paul Godfrey ingiza ndani kule. Nafasi nzuri. Yuko chini Anwar. Mpira juu juu kwa nafasi nzuri kabisa. Haya, ameshaingia ndani kule. Mapiga mpira. Paul Godfrey baada ya papatu papatu na kulisaka bao kwa muda mrefu kabisa, amepata nafasi na ameitumia vizuri kabisa. Pasi nzuri iliyowekewa, nafasi nzuri, akamwangalia mlinda mlango akapiga mpira moja kwa moja kwenye kimia hapa na hapa.
na Taifa Jang'ombe bado haijapata kitu.
Kazi nzuri kabisa. Angalia nafasi ile iliyowekewa hapa na hapa hii na mlinda mlango,
Mchezo kati ya Taifa Jang'ombe na Polisi, Polisi moja, Taifa Jang'ombe hawajapata kitu.
mpira umeenda moja kwa moja kwenye kimia. Polisi Tanzania. Mohamed Ajib penyeza pasi nzuri kabisa kwa Paul Godfrey. Haya, ndani kule mcheza mpira Suleiman. Kuna mpira juu. Nacheza ndani kule. Nashindwa kutumia nafasi Firdaus. Jaribu kujikunjua. Gonga kichwa Suleiman, lakini umetoka nje na benchi la ufundi Masud yuko pale ambaye anakwenda kuchonga mpira tena ndani kule. Germain natia krosi na unyaka mlinda mlango Anwar.
20 na mchezaji mwingine ambaye
Paul Suleiman. Germain amejikunjua kwenda mpira nje, nautupa mpira Paul Godfrey. Suleiman natia cross ndani, ambaye ndo kwanza narudi kwenye kiwanja. Haya, toa cross ndani kule, maondosho mpira huu Hassan na kwenda kurusha mpira pale na Steven Malale Maala. Suleiman. Haya, yuko na mpira sasa Mohamed Vuai Ali mashaka pasi Masudi Cheda natia cross, maliza mpira ile pale. Kazua mpira kwa uzuri kabisa Mohamed Haji Juma Rashid ameacha mpira pale kwa Suleiman, nafasi nzuri, jaribu kujikunjua Ali
Uwezo Jeremia Patrick.
na kwenda maondosho mpira juu. Haya, nafasi nzuri ile pale, Mengia akiwa Masud. Haya, nafasi nzuri mekiwa Suleiman Mohamed kutokea amerudisha kwa mlinda mlango naye ameondoa juu.
Pambana Haji rudisha mpira nyuma, mbabatiza mtu na mpira kurusha kuelekezwa katika lango la timu ya Polisi.
Ambaye amevaa jezi namba 9.
Rushwa ndani kule na ukataa Mohamed Kitulo na kwenda kupambana pale. Haya, nafasi ya mwisho hii nzuri kabisa. Haya, Jermaine, nafasi nzuri kabisa, amepenyeza pembeni kule kwa Steven Malai Maala, na cross ndani kule. Mwamuzi amemeza penga, amepeta ile pale. Na dakika 90 za mchezo huu zimekamilika na Isa Haji Vuai amepiga kipenga kuashiria kwamba mambo
Dakika 90 zimekamilika na mgeni wetu ama mgeni rasmi anaondoka ASP ya kesho.
yamekwisha.
Karibuni sana mwendelezo wa ligi kuu soka Premier League.
Na basi full time, Polisi 1 Taifa 0. Kwa niaba ya crew nzima ambao tumekuletea matangazo haya moja kwa moja katika kiwanja cha Amani kisiwani Zanzibar, mimi ni Ahmed Mohamed ambaye tulikuwa pamoja kwa dakika 90 za mchezo huu, lakini tukutane kesho panapo majaliwa kwa michezo inayofuatia.